Roho Mtakatifu. Msaada wetu ni kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Padi, karibu tusomee neno la Mungu.
Somo kutoka katika Zaburi ya 127 aya ya kwanza hadi ya 5. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Wapendwa ndugu zangu, na ni ukweli ndivyo mambo yalivyo kwamba Bwana asipo ijenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Ni kweli, lakini huo ni ukweli unaodai imani. Tumeteremka sana katika imani. Mnajua sisi ni watoto wa Mungu, eh? Mnafahamu hiyo? Ametuumba kwa mfano na sura yake, na sisi ni mali yake. Kwa maneno mengine ni vitakataka vya Mungu. Hatuwezi chochote bila yeye. Maana ametuumba, yani alisema tu mtu awe akawa. Yani kwa namna ya ajabu ya ukuu wake. Na kwa ukuu huo huo anaweza kuondoa, si ndio eh? Kwa hiyo wakati mwingine tunajidanganya mno kwamba tuna nguvu, tuna uwezo, tunaweza kufanya. Hatuwezi. Hatuwezi. Na sinodi inatualika sana turudi kwenye imani. Imani kwa Mungu anayeweza yote. Kama tunamwamini kwa unyenyekevu na tunafanya mambo, tunampa upendo wote, kweli Mwenyezi Mungu yuko na sisi daima, atafanya mambo ya ajabu. Kumbe ndugu zangu, tumekuja hapa kwa lengo hilo. Sisi tunajua kwamba hatuwezi. Najua baba paroko kuna siku hizi wanasema kuna vijana wetu wako mikoani watatusaidia, na hapa kuna fedha sana, kuna biashara. Ni sawa. Hayo yote Mungu ametuwezesha. Mungu asipobariki hizo biashara, hakuna senti yote utakayoiona huko kanisani. Mungu asipobariki hao watoto wetu walioko huko mikoani, hakuna chochote watakacholeta hapo. Watakuwa wanafanya kila kitu ni hivi tu. Kila siku ni machozi tu jioni. Lakini Mungu akibariki, yani ustawi wa ajabu. Ustawi wa ajabu, baraka za ajabu, iwe ni hapa iwe ni huko, na watatuletea. Alafu tunaona mambo ya ajabu na kwenda hapa. Jamani, kuna nini? Kuna nini? Ho, paroko yetu huyo ana nguvu za ajabu. Sio paroko, ni Mungu. Watu wetu wa hapa Reha wana nguvu za ajabu. Ni karibu wako na Kenya. Sio karibu, mko karibu na Kenya, ni karibu kwa sababu mko karibu na Mungu. Kwa sababu mko karibu na Mungu ndiye anayefanya mambo. Sasa tufanye mambo yetu kwa namna hiyo, na sinodi inatualika turudi katika imani kwa Mungu mkuu anayeweza kila kitu. Hakuna kinachomshinda, na bila yeye sisi hatuwezi. Na daima tuone kwamba sisi ni vitakataka vya Mungu, ni vitakataka vya Yesu, ni mali yake iko hapa, anaweza kucheza nayo jinsi anavyopenda. Kwa hiyo tunyenyekeshe kwake, tujikabidhi kwake, na tutaona mambo ya ajabu atakayotenda kwetu kama tuna imani na upendo na uaminifu wa namna hiyo kwa Mungu mkuu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Baba Askofu.
Wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ndugu zangu wapendwa, katika maandiko matakatifu mzaburi anatuasa kwamba Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Na tena Bwana asipoulinda mji, wa ulindao wakesha bure. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza.
Kumbe ni kutokana na mafundisho na hekima hiyo ya maandiko matakatifu tuko mahali hapa tunapotaka kujenga nyumba ya mapadi wetu, ili kabla sisi ya kuanza shughuli yoyote ya ujenzi huu kwa imani kuu tuombe kwanza baraka na maongozi ya Mungu. Na hivi tunaomba kwamba shughuli hii ya kubariki eneo la kujenga nyumba mpya ya mapadi tunayoifanya leo kwa utukufu wako na kanisa lako na kwa manufaa ya jamii yote, shughuli hii iendelee siku kwa siku hadi kufikia utimilifu wake. Hivyo basi, Baba wa huruma, mwanzo na mjenzi wa vitu vyote, tunakuomba ubariki eneo hili. Tunapopenda kujenga nyumba ya mapadi ili lipate baraka yako tangu hapa mwanzoni kabisa, maendeleo ya ujenzi yaende mbele daima, na hatimaye hawa mapadi wako waweze kupata mahali pa usalama na pa heshima kwa ajili ya kuishi na kwa ajili ya kuwahudumia watoto wako. Pia tunakuomba uwabariki wajenzi wote na wafadhili wetu wote wa ndani na nje watakaoshirikiana nasi kwa hali na mali katika kufanikisha mradi huu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Tunaomba mjenzi aje hapa. Yuko hapa? Yaani mjenzi hayupo eti. Tunakuja tunabariki eneo. Tembea sasa, mtembee mtuonyeshe eneo likoje. Tunaenda kule tunarudi. Nyimbo waimbaji, nyimbo za kuomba msaada wa Mungu. Ufanyizi wetu ni katika Mungu. Imbeni nyimbo. Anzeni na mama, tumaini letu mama. Sasa tubariki vyombo. Jembe tunapiga wapi? Jina la Mwana Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Mwenyezi uliye asili ya baraka zote za mbinguni na duniani, tunakuomba upende kubariki vyombo hivi vya kazi tutakavyovitumia katika kazi ya kujenga nyumba ya mapadi hapa, lakini ubariki pia na wajenzi wetu, fundi mkuu, architect pamoja na wote walioko hapa ambao watasaidia nyumba hii iweze kukua na kusimama. Tunaweka sala zetu kwako wewe Baba ambaye ni mwenye huruma na mapendo, mwenye uwezo wote na mwenye ukarimu wote wa kibaba. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sasa tunapiga jembe. Ni wapi tunapiga? Leta jembe. Pale. Sio katikati, hapana. Mimi kwamba Mungu anatupenda na lolote. Nasemaje baba nani?
Nilikuwa nasema hata ukipiga huko, yani ili courtyard ije ipatikane kubwa ya kama katika kuingia courtyard.
Kwa jina la Kristo Bwana wetu. Tunapiga jembe kwa jina la Kristo, nyumba ijengwe. Makofi. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria mama wa Kanisa, Bikira Maria malkia wa familia, Mtakatifu Yosefu mlinzi na msimamizi wa Kanisa Katoliki, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, malaika walinzi wetu, watakatifu wote wa Mungu. Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Amina. Nendeni na amani ya Kristo. Asanteni sana. Basi tunaomba kazi ianze na yale yote ambayo mmeshaweka katika utaratibu wenu mwanze kuyaweka katika matendo sasa. Baba Paroko, hapo vipi, unafurahi? Aha.
Asante sana Yesu, asante.